Refresh.
Tupo na Uchebe, na Uchebe bwana, hapa katikati umetrend sana kijana. Ehe, katika mitandao ya kijamii huko, interviews mbalimbali na habari zilizopo na wengi wanazozungumza na zinazoaminika ni kwamba upo katika mahusiano na dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Na hii inatokana baada ya you guys kuonekana mna hang out sana, sijui gym, huko dukani kwake, yani unaonekana ni mtu wake wa karibu kwa sasa hivi, kitu ambacho tukirudi nyuma few months back hatukuwahi kuona huu karibu. Labda tuulize, wewe unahisi kwa nini Uchebe ndo uzushiwe kwamba uko na mahusiano na Esma na sio mtu mwingine?
Situation zetu mimi na Esma zinakaa zinaambatana. Safari ni moja, aliolewa akaachika, nami nikaoa nikaacha. Kwa hiyo sasa hapa Mwenyezi Mungu
Ulioa ukaacha, uliachika Uchebe?
sasa anayemuoa mwenzie naye unakosea heshima sasa.
Na unaweza ukaoa lakini pia ukaachika.
Mimi ndo nilioa.
Kwani mwanamke hawezi kumwacha mwanaume?
Anaanzaje kumwacha? Anaomba mume wangu nimechoka naiomba talaka, au mimi nimechoka naitoa talaka. Mimi ndo mwanaume.
Kwa hiyo hujaachika ila uliacha.
Mimi nilitoa kwamba tulimove, mimi ndo nikaandika nikaacha. Kwa kuna mwanamke ambaye anamwacha mwanaume labda mahawara hao. Ila ndoa iliyohalalishwa kabisa, hawezi mwanamke kumwacha mwanaume. Kwa hiyo utakuwa unakiuka hata maadili ya dini, utakiuka hata na tamaduni zetu sisi Afrika ni hizo. Hakuna mwanamke anayemuoa mwanaume kaka. Labda nchi za wenzetu hao wapuuzi hao. Lakini sisi Afrika alhamdulillah tuna tamaduni zetu ndo kama hizo. Ila nchi za wenzetu wanaoana, wanaoana, yaani hivyo yani. Lakini sisi tunashukuru Mungu tuna taratibu zetu Tanzania. Yeah.
Kwa Uchebe ya kuachwa, aliacha.
Mimi sijawahi kuachwa na sijawahi kuteseka katika mapenzi kaka.
Hujawahi kuteseka katika mapenzi Uchebe?
Never, never, never. Siwezi kuteseka katika never my life. Yaani sijawahi kuteseka katika mahusiano. Nikiamua ku move nime move. Yeah. Ombe Mungu subira, Mungu anafanya wepesi. Mimi nitamta mwasi wangu. Nikimpata mwasi wangu kutoka Canada nitamaliza mchezo.
Bana, shemeji yetu yuko Canada.
Of course.
Sasa hivi Bongo umecheza umeona Bongo siwataki.
Tanzania hapana. Yaani labda nimchukue mwanamke alitoka Tanzania akaenda Canada akapambana, au akaenda South Africa akapambana, au yuko nchi yoyote huko kaenda kupambana. Ila hapa naona wote Bongo Flava mambo bongo. Wanaita mambo bongo movie bure mimi si.
Kwa sababu unataka Canada ili akulee vizuri.
Kaka, unaona mimi nalelewa. Hiyo mimi nasema kulelewa wewe.
Sasa ndio maana unataka mtu wa Canada ambaye kidogo yuko vizuri.
Sigara ya mwanamke sifanyi chochote. Mimi naendesha maisha yangu na focus maisha yangu kaka. Yaani mimi siwezi kukaa kumfikiria mwanamke anipe kitu chake. Mimi kama mwanaume ninapopenda nina wajibu kutoa. Na mimi ni bingwa sana wa kuonga. Labda nikwambie ni bingwa.
Oh my God, shady people. Uchebe. Uchebe bwana amezungumza wazi kwenye Refresh kwamba yuko tayari kumpatia pesa au kumpa offer ex-wife wake Shilole aweze kwenda kufanya surgery ya kupunguza uzito, kutoa mafuta, yani kukaa fit, mwili wake ukae vizuri. Surgery sasa hivi ni kitu ambacho watu wengi wanafanya, yani it's the new trend. So imekuwa kama ni jambo la kawaida. And kwa Uchebe anaona kwa upande wake kwamba maybe Shishi anahitaji some surgery, kwa hivyo yuko tayari kuhakikisha kwamba anajitolea pesa zake ili Shilole aweze kupungua.
Niliwaambia kwamba mara mwisho kwamba unajua dunia sasa imeendelea. Imeendelea na kuna watu wengine wanaenda nchi tofauti tofauti kufanya massage sio manini yale. Nilimwambia kama atakuwa tayari anipe bili ya kwenda kumfanyia surgery. Kiona bana mazoezi mimi nitakuwa shoti kubwa nitaumia. Basi anipe bili ambayo yeye anaona hii bili kama milioni 15, milioni 20.
Uko tayari kuzitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ule mwili unapungua.
Unapungua kwa njia yoyote, kwa sababu kitu nilichokifikia hapa naingiza riski kupitia yeye maskini ya Mungu. Nafanya vitu vingi sana. Hapa alikuwa mume wake Shilole, alikuwa mume fulani, alikuwa mume fulani. Kwa hiyo watu wanakumbuka kwa mazuri tu. Unajua eh? Kwa hiyo sina cha kumlipa maskini ya Mungu. Sina cha kumlipa na
Zaidi ya kujiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwili wake unapungua.
mwili umepungua inshallah. Kwa hivyo uzuri hata Uchebe trainer yupo yule mdogo wangu, sababu wanasema ushemeji haufi.
Shemeji ya ufi na of course wanawasiliana, yani kwamba apambanie kwa sababu ni mtu ambaye muziki unamhitaji, sisi washabiki tunamhitaji kwa sababu kata ukatae kaka. Instagram unamchukia mtu, unampenda mtu, utamuona tu. Unavoview utamuona tu. Kwa inavyokuwa ndo hivyo tu, kwa mwisho wa siku maisha yaendelee.
Nini kilikusukuma ukasema sasa leo mimi nataka nionyeshe appreciation kwamba bwana naelewa Shishi Trump Shilole umenitoa mimi sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Uliguswa na nini?
No, hivyo vitu ni mwanadamu utakuwa ana ufahamu kukumbuka alipotoka. Lazima ukumbuke ulipotoka. Hata na Diamond Platnumz anapopata riski yake anakimbiliaga Tandale na Kigoma. Unaelewa? So hamna kitu kikubwa nilichokuwa nacho, lakini hicho hicho nilichokuwa nacho nakifanya kupitia fadhila nilichokifanya. Siwezi kumpa kikubwa, lakini hamna kitu kibora kama kukumbuka ulipotoka. Tumetoka sehemu mbali sana sana sana, lakini aliyekufikisha umefika hapa ni bora zaidi, mkaishi vizuri. Sisi ni wanadamu, vifo vipo, unajua? Hamna kitu kibaya kama mkose mtu ambaye hasemi, ameshakufa hivyo, kwa maana ndani unalia tu. Sasa bora tusameane, sasa hivi tuko hai.
Uchebe. Anyways, recent umefanya moja kati ya interviews na Lovey Dovey kutoka Wasafi FM na Diva the Boss, the Billion Dollar Voice. Na kuna kitu ambacho ulikizungumza pale, kiukweli wa Tanzania hatujakuelewa. Yaani labda wewe utuelezee. Na ni nukuu, ulisema kama ninavyoendesha drive, he is my car. Kwani ulimaanisha nini?
Mimi ninavyoendesha drive is my car.
Sikika. Kama nami ninavyoendesha drive is my car.
Me, yaani itakuwa me ni mimi. Sio unajua tena nilikuwa nisha kukosea kupo jamani, wanakosea watu wangapi, mimi ni nani?
Ulikuwa unataka kumaanisha nini pale? Kama nami ninavyoendesha drive is my car. Ni yako ulikuwa unataka kumaanisha nini?
Yaani nilikuwa nawaambia kwamba mimi sitaki kuendeshwa na sitaki kupelekeshwa, kama ninavyoendesha gari yangu, ninavyo drive left and right, unajua zile? Yeah. Nilikuwa namaanisha hivyo.
Tukasema hiki ndo kitu ambacho umekirithi kutoka kwa aliyekuwa mke wako. Kwa sababu tunaona kama lugha zenu hivi Kiingereza chenu kinafanana.
Sema naye nini application nini anasema yeye Kiingereza chake, of course, kwa sababu ukikaa na mtu unajifunza kupitia vingi, kupitia yeye. Nilikuwa naokota okota ndo naamba amba navyo hivyo hivyo yani. Mimi siogopi kujifunza. I wish anytime tutanyosha tu kama walivyonyosha watu wengine. Na Sibu kwa juu Kiingereza au jui? Simba yenyewe Kiingereza alikuwa jui. Akajulia ukubwani, anajulia ukubwani hivyo hivyo na amba amba nitafanya nini sasa? Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo lako usiogope, usimhofie mtu yoyote. Sijamtukana mtu. Umeona bwana, maana Kiingereza cha kutana kijua. Yani kwa hivyo kwa elimu tujaribu.
Kwa hiyo ni rasmi sasa hivi Uchebe kama anataka kuanza kujifunza lugha ya Kiingereza kuwa vizuri.
Soon as possible nitaingia hapo. It's possible. It's possible. Kubwa, umeelewa?
Soon as possible. Sema soon as possible.
Sasa alikuwa sahihi ni mimi au wewe sasa? Mbona wanafahamu wengine ndugu yangu?
Emrudia, wewe rudia.
Soon is possible.
Soon is possible.
Sasa kumbe vipi?
Eh bwana, walimwengu jamani ni sawa kweli? Soon is possible.
Tuendelee vitu vingine bana. Mami, vitu vingine bana. Bwana
Wanasema as soon as possible. Sema as soon as possible.
sasa uko sahihi wewe.
Sasa ndo tumekutana na mtu ambaye anaongea lugha ya Kiingereza, hajui Kiswahili Uchebe. Tunataka umwambie bwana, gari yako imeharibika tairi.
Ah, pazito kaka. Okay. Kwanza nikamwambia is my friend, his tire is dead. Au his tire is I'm tired, yani imechoka.
Yaani kwamba gari tairi yako imekufa au imechoka.
Sasa hapo ataelewa, lakini ataelewa tu.
Utamwambiaje? Mrudie.
My friend. Sawa, my friend au hey boss, my friend.
Friend. Hey boss, my friend, okay?
Tire is dead. Tire is dead au tire is I'm tired.
Okay.
Yeah, yani vitu vingine vinaenda hivyo. Alafu mimi sio babu zuzu kaka.
Sawa, nakubali uko vizuri.
Ndio magari ndo mababi sio zuzu hivyo bwana.
Eh bwana, Uchebe anaweza kuwa ndo fundi magari wa kwanza kuongea Kiingereza. Eh bwana, hongera sana kaka.
Thank you.
Eh?
Thank you so much. Nice to meet you.
Refresh.